Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, karibu ni kukaribishe kwa moyo mkunjufu, ikiwa ni time nyingine nzuri tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani kutazama taarifa ambayo inahusiana na mshambuliaji wa Yanga apata dili Rwanda, ambapo taarifa kamili zinaeleza ya kwamba mshambuliaji wa zamani wa Yanga, panamzungumzia Patrick Sibomana PS mashine ya kazi, ameweza kusaini dili la mwaka mmoja kuitumikia klabu ya Polisi kutoka pale nchini Rwanda. Timu hiyo inashiriki ligi kuu ya nchini Rwanda na awali ilikuwa inaelezwa kuwa angetani ya klabu ya Kiyovu, ambapo nyota huyo mwenye miaka ya 25 ameibuka ndani ya Polisi Rwanda baada ya kuvunjiwa mkataba wake na Yanga kutokana na kutokubali uwezo wa nyota huyo. Akiwa Yanga msimu wa 2019 2020 aliweza kutupia jumla ya mabao 6 ndani ya ligi kuu bara kati ya mabao 45 yaliyofungwa na timu hiyo kwenye msimu 2019 2020, ambapo klabu ya Young Africans iliweza kumaliza nafasi ya pili kunako jedwali la ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini tukigeukia upande wa pili, tutazame ratiba ya ligi kuu Tanzania bara kwa raundi ya pili, ambapo tarehe 11, hapa nazungumzia ile siku ya Ijumaa, Gwambina FC watakuwa wanacheza na Kagera Sugar majira ya saa 10 kamili jioni, wakati Azam FC wanalambalamba watakuwa wanakaribisha wagosi wa kaya Coastal Union majira ya saa 1 kamili usiku, ambapo mchezo utakuwa ni wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa Jumamosi, JKT Tanzania watakuwa wanakipiga na Dodoma Jiji FC majira ya saa 8 kamili mchana, wakati KMC watakuwa wanakaribisha Tanzania Prisons, mchezo ambao utakuwa unapigwa majira ya saa 10 jioni, huku Mtibwa Sugar wakiwa wanacheza na Simba Sport Club majira ya saa 10 kamili jioni. Wakati siku ya Jumapili ya tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2020, klabu ya EF watakuwa wanakaribisha Ruvu Shooting majira ya saa 8 kamili mchana, huku Biashara United wakiwa wanakipiga dhidi ya Mwadui FC majira ya saa 10 kamili jioni, wakati klabu ya Da Young Africans watakuwa wanacheza na Mbeya City majira ya saa 1 kamili usiku, Yanga wakiwa nyumbani, wakati Mbeya City watakuwa ugenini. Tarehe 14 hii itakuwa ni siku ya Jumatatu, Namungo FC watakuwa wanakipiga dhidi ya Polisi Tanzania kutoka pale maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili jioni tarehe 14 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha na niachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye style fulani hivi umeweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unasikiliza, na kama hauja subscribe channel hii, kumbuka kuweza kusubscribe, zinabofya alama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiroho safi kabisa. Kwa sasa hivi ni kuache tu nikwambie bye bye.